Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tukiwa katika Ramadhani ya 9 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Ramadhani ya 9 ya mwaka wa 1441 sawia na mwaka wa 2020, tukiendelea na darsa yetu ya kila siku, darsa ya fiqhi, tukielezana yanayofungamana na fiqhu saum, fiqhi ya saum, tukiwa katika mlango wa kafara. Kafara latoka wakati gani kwa mtu aliyofunga? Kafara halitoki isipokuwa sehemu moja. Kafara inayoitwa kafara yatoka wakati mwanamume atakapo kumuingilia mkewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Vipi mwanamume awe atalazimika kutoa kafara, na ni nini hiyo kafara? Mwanzo mwanamume alazimika kutoa kafara katika mwezi mtukufu wa Ramadhan pale atakapokuonana na mke wake kimwili katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yule anayeonana na mkewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna tofauti ya usiku na mchana. Iwe kuonana kwenyewe itakuwa ni katika wakati wa mchana, kumaanisha usiku haidhuru, usiku haina madhambi, usiku ni wakati wa ruhusa ya mke na mume kuonana. Na lazima kitendo hichi kifanyike kwa njia ya kujua na kwa njia ya khiari, kumaanisha ikiwa mtu hajui kuwa hakifai, na ikiwa mtu amelazimishwa afanye kitendo hichi katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, vile vile itakuwa halazimiki kutoa kafara. Na vile vile tukiendelea kuwa ni lazima iwe yule aliyefanya kitendo cha kuonana au cha kujamiiana na mwanamke katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, au hata kama ni kitendo kile amekifanya na mtu yoyote atakao kufanya na yeye, vile vile itamlazimu atoe kafara, kwa sharti awe si msafiri, au kwa lugha nyingine awe hana udhuru wa kumfanya yeye aruhusiwe kufungua katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtu gani ambaye kwamba alazimika hiyo kafara? Anailazimika kutoa kafara ni yule mwenye kukifanya kile kitendo. Kumaanisha ikiwa ni mke na mume, mume ndio anaolazimika kutoa ile kafara, wala si mwanamke. Iwe itakavyokuwa, mwanamume ndiye mwenye jukumu la kutoa kafara wakati kitakapokupatikana kitendo cha kuonana mke na mume katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kafara yenyewe ni kitu gani? Kafara ni mambo kadha wa kadha. Itamlazimu mwenye kufanya kitendo cha kujamiana na mkewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwanza ni kuacha mtumwa huru. Bila shaka siku hizi hakuna. Baada ya hapo ni kitu gani? Lam yajid, ikiwa hana mtumwa wa kumwata huri au hana uwezo wa kufanya kitendo kama hicho, fasiyamu shahraini mutatabi'ain, itamlazimu afunge miezi miwili kwa mfululizo.
Ikiwa hawezi kufunga miezi miwili kwa mfululizo, atafanya kitu gani? Fa it'amu 60 miskina, atalisha maskini 60. Kila maskini mmoja ampatie kibaba kimoja, na kibaba tumeeleza ni gramu 600, wengine wasema mpaka gramu 700, na kila ukitoa nyingi ni bora. Sasa ikiwa yote yule ambaye kwamba amemuingilia mkewe, na tukasema kwanza ataacha huri mtumwa, ikiwa hana atafunga miezi miwili kwa mfuatanisho, kwa maana miezi miwili bila non stop. Ikiwa hawezi kufanya hivyo, atalisha maskini 60. Ikiwa hana uwezo wa kulisha maskini 60, bado itabakia ni deni, bado itabakia ni katika dhima yake wakati wote atakapokupata na wakati wote atakapoweza kufunga, itamlazimu afanye hivyo. Dalili ya haya tuliyozungumza tumetoa wapi? Dalili ya tuliyozungumza tumetoa katika hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari radhiyallahu anhu ardah, na vile vile Imamu Muslim na wengineo, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal bainama nahnu julusun inda an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, siku moja tulikuwa tumekaa pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Idh jaa rajulun, mara ghafla akaja mtu, faqala ya Rasulullah halaktu, nimeangamia. Amlalamikia Mtume akimwambia kuwa nimeangamia, nipatilize ya Rasulullah. Mtume akamuuliza, malak, una jambo gani? Kitu gani kilichokupata mpaka useme umeangamia? Akamwambia, waqa'tu ala mraati wa ana saimun, nimemuingilia mke wangu ilhali kuwa mimi niko katika saumu mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika riwaya nyingine Mtume akamuuliza, fi Ramadhan, je, umemuingilia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Akamwambia ndiyo, nimemuingilia katika mwezi na mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akamuuliza, hal tajidu raqaba ta'tiquha, je, unaye mtumwa ambaye kwamba umwache huri? Akamwambia la, sina. Fahal tastati'u an tasuma shahraini mutatabi'aini, je, ikiwa huwezi, huna uwezo wa kutoa kumwacha huru mtumwa, je, una uwezo wa kufunga miezi miwili non stop bila ya kuacha hata siku moja? Akamwambia Rasulullah, la, siwezi. Akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, fahal tajidu it'ama 60 miskina, je, waweza kuwalisha maskini 60? Unacho cha kuwalisha maskini 60? Qala la. Akamjibu Mtume kwa mimi siwezi kuwalisha maskini 60, sina uwezo, ni maskini. Famakatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akakaa kidogo, asema fabainama nahnu ala dhalika, mara Mtume alikuja na araqin fihi tamr, chombo ambacho kwamba kilichokuwa na tende. Akamuuliza, aina sailu, yule alokuja akasema ameangamia yuko wapi? Namtaka. Akajitokeza akasimama akamwambia, ni mimi ya Rasulullah. Qala khudh hadha fatasaddaq bihi, tukua hii tende, nenda katoe sadaka uwapatie hao maskini. Faqala ar-rajul ala afqaru minni ya Rasulullah, je, kunao maskini kushinda mimi? Fa wallahi ma baina labataiha ahlu baitin afqaru min ahli baiti, hakuna maskini katika mji wa Madina, hakuna maskini hapa mtaani kama watu wa nyumbani kwangu. Mtume pale pale akatabasam. Fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, akamwambia hatta badat anyabahu au hatta badat anyabuhu, mpaka meno yake yakaonekana. Sallallahu wa baraka alayhi wa ala alihi. Tabassum iliyokuwa mzuri gani Alikuwa akitabasamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akamwambia at'imhu ahlak, haya basi madamu hakuna maskini zaidi yako, tukua chakula hichi uende ukamlishe ukawalishe watu wako wa nyumbani. Na hii ni wanazuoni watuambia ni hukmun khas, si kila anayekula katika mwezi mtukufu wa Ramadhan aweza akachukua chakula akawapelekea watu wake wa nyumbani. La, hii ni khas kwa huyu sahaba peke yake. Yoyote anayefanya kitendo cha kuonana na mkewe katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi atalazimika mambo moja katika haya matatu. Ya kwanza ni yatqu raqaba, kuacha huri mtumwa. Ya pili ni kufunga miezi miwili bila ya kuacha hata siku moja. Ya tatu ni kutoa chakula, kuwalisha maskini 60, kila maskini gramu 600 au 700. Hapa nakumbuka kitolewa hadithi, bwana mmoja alipambana na mambo kama haya. Alipoulizwa funga miezi mitatu basi, madamu umekula katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, umemuingilia mkeo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi funga miezi mitatu. Akamwambia shekhe, mimi sikuweza kufunga mwezi mmoja, siku moja imenishinda, mmemuingilia mke wangu, nitaweza kufunga miezi miwili mfuatano? Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie tufahamu tunayosikiliza na tuweze kuwafikishia wale ambao kwamba hawakutusikia. Mwenyezi Mungu inshallah atuhifadhie somo zetu, tufunge Ramadhani kwa uzuri, tusifanye makosa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusiziharibu somo zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bal tujiepushe namna itakavyokuwezekana wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya jambo ambalo kwamba litasababisha sisi tuweze kuziharibu somo zetu. Kwa mfano kuketi faragha na wake zetu, hasa tukijijua kuwa hali zetu ni dhaifu. Kila mmoja ajijua hali yake. Yule ambaye kwamba ajijua yeye akipambana na mkewe kuna uwezekano akaweza kuonana naye kimwili, basi ni bora zaidi awe atajiweka mbali wakati akiwa amefunga, ajiweke kando wakati amefunga. Bali ni bora vile vile amwambie mke wangu, siku Ramadhani ikiingia, zile nguo zako za kunivutia na za kuweza kunishawishi ziweke kando, jaribu uvae nguo za kujistiri. Hata kama ataweza, ikiwa ni mtu hawezi kujiziwia, basi asimuone mkewe wakati wa mchana wa mwezi mtukufu Ramadhani. Na kila mtu yategemea hali yake. Kuna watu wakimuona mke wake katika kutegemea umri, yategemea harusi. Ikiwa harusi mathalan imefanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hapo kuna hatari, kwa sababu ni mwanzo kuonana mke na mume, tena wakiwa katika saumu. Hapo kuna uwezekano mkubwa zaidi kitendo cha kujamiana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini umri ukiwa mkubwa, watu wamekuwa na umri mkubwa na afya hawana, bila shaka huwa kuna usahali na kuna unafuu. Kila ukijiona wewe waweza kuingia katika madhambi haya makubwa ambayo kwamba yahitaji kafara, basi tujiepushe, kwa sababu Ramadhani ni tukufu na Ramadhani yafaa tuhifadhi na tuilinde iweze kupita salama salimini. Mwenyezi Mungu inshallah atutakabalie somo yetu. Mwenyezi Mungu inshallah azihifadhi somo zetu, ahifadhi majumba yetu, atuhifadhi nafsi zetu, atutakabalie mazuri tunayoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na haya tunayosikiliza Mwenyezi Mungu inshallah atutakabalie tuweze kufahamu na kuelezea wengine, elimu ipate kuenea. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie katika kila la kheri, atuepushie kila la shari. Shukran sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.